Tegemea kila kitu ikawa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo ikifika hii time ni balaa. Time inabadilika, siku inabadilika, ambayo Mwenyezi Mungu anajua ni kwisha. Wewe leo umeamka ukakula riziki yake, au sasa imefika mwisho. Songeni gari huyo atoe, mwambie atoke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi pamoja na wewe ukapata riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapata afya. Leo watu wangekuwa wanalipa afya, leo matajiri peke yake ndio wangepumua. Pumzi hiyo napumua kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Allah angesema nawalipisha leo kila mtu milioni 1, leo hakuna maskini angepumua. Tajiri peke yake ndiye angeenda pale akawekewa pumzi kwa petrol station ile ya presha watu, aseme haya, mimi leo nimebuku presha yako kwa mwili wangu miaka 10. Leo maskini wewe ungewekewa na nani? Nani angekujalia wewe uweke? Hakuna, kwa sababu angesema leo ukitaka kupumua lipa, ukitaka kufanya hivi lipa hivi. Leo watu wangepata hasara kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe tajiri, iwe kiwete, iwe maskini, iwe kipofu, anakuruzuku vile anavyotaka. Uweza kuwa tajiri, lakini huwezi kula chakula zaidi ya kilo 3 kwa tumbo yako. Unaona maneno haya? Na wewe ni tajiri kabisa, kwa sababu anajua mwenye ako na pesa, ako na mali, ako na ngamia, ako na ng'ombe, ako na punda, ako na mbuzi, ako na kondoo. Leo akisema achinje hata mbuzi moja hawezi akala peke yake, hawezi. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepima kila mtu kiasi anaweza kula. Kuna mtu anasema leo nitakula sana, ukifika huko unashindwa kwa sababu umejisifu. Kwa hivyo leo matajiri wangejisifu na pesa zao, wakasema leo tunalipa kupumua kwa miaka 300, basi haya ndio angekuwa basi wanapumua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa uweza wake, kwa mapenzi yake akatujalia sisi wote ambaye wasiokuwa na afya na wale ambaye wana afya tunapumua riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo imekaa kwa kusaidia mwanadamu. Halafu mwanadamu wewe unamdharau Mwenyezi Mungu ambaye amekuweka katika ardhi hii, amekuumba na akakujalia sura, rangi, kabila yako, taifa yako, nchi yako, kijiji chako, mbunge wako, presidenti wako, huyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Akakujalia biashara, akakujalia maduka, akakujalia majumba, akakujalia wake na watoto na mashamba. Kuna watu wengine hapa duniani anaishi hata hajai kuona tabu ni nini. Kwake kuna farasi, kuna kila kitu, magari za kila aina, na kila mwezi anabadilisha gari. Hizi gari tunaendesha hapa ni kutoka Dubai kwa Waarabu. Mwarabu ameendesha gari hiyo, amekalia kalia mwezi moja, anapatia, anasema take it Africa, inakuja Afrika. Mwafrika nao kikalia, unasikia raha sana, unaona kuna gari mpya, kumbe mwenzake alikalia hata hataki hata labda alinunua siku hiyo hiyo kupeleka nyumbani, bibi anamwambia nini hii, mimi sitaki. Mama mtoto anaambiwa iko ya kwenda nayo kusoma madrasa, anasema mimi sitaki baba, hii inaletwa hapa. Unaona wenzako waliendesha labda zamani, lakini yote ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba anapanga vile anavyotaka. Leo wewe unaweza kupiga kifua ukasema mimi leo nitafanya hivi na hivi, uamuki kesho? Hauamuki, mara ni mgonjwa au ni maiti. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Leo ilikuwa mada kidogo kumzungumzia Nabii Muhammad na Isa ibn Maryam kwamba Nabii Muhammad katumwa kwa watu wote na Isa mwana wa Maryam. Sasa pasta mdogo leo sijui ndio nini balaa, labda uweze ukajua, Mwenyezi Mungu anajua, tuweze tukampangia. Sasa tulikuwa tuzungumzie Tujue, kwa sababu Wakristo wanasema kwamba Yesu ni mtume wao na Waislamu wanasema Muhammad ni mtume wa watu wote. Sasa ndio inakuwa pale watu wajadiliane kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na sisi tumekuja kujaribu mahala Allah mahala ametujalia tuwaonyeshe kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anapanga mitume. Unaona, Mwenyezi Mungu ndiye anapanga mitume na akawaleta katika dunia ili na nyinyi wanadamu, kwa vile hawezi kuleta kila mahali. Kwa hivyo wakati amemleta Nabii Muhammad awe kwa watu wote na akamtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake, watu wakakosa kusoma. Wajua, kama watu wangelikuwa wanasoma vitabu vyote, kwa nini mwanadamu unanunua gazeti Standard, Nation, Taifa, sijui nini, sijui Citizen, unakuta mtu amepanga kwa meza gazeti yote, lakini hawezi akachukua vitabu vya Mwenyezi Mungu, akachukua Biblia, akachukua Quran, akachukua sijui nini, akazisoma, akajua haki yake iko wapi. Hiyo ndio problem. Yeye anataka akuwe anavaa suti asubuhi, anang'ang'ana, anaamka saa 11, anaenda kwa kazi ya kuandikwa, anakaa kwa hiyo kazi na bidii sana, lakini kwa Mungu hajakaa na bidii. Hiyo ni temporary tu yani. Sasa angekuwa na bidii, hakuna mtu yeyote angekuwa hamfuati Mtume Muhammad, watu wote wangekuwa wanamfuata Nabii Muhammad, lakini kwa kutojua au kwa ujeuri au kwa kiburi wakamkosea Mwenyezi Mungu, wakakataa kumfuata Mtume Muhammad, watapata hasara kubwa sana, kwa sababu Nabii Muhammad ndio kiongozi, ndio nuru. Mungu anasema sirajan munira, yani yeye Mwenyezi Mungu amemfanya awe ni taa, mwangaza kwa wanadamu wote. Hebu nisomee Qur'an 33 aya yake ni 40, Sura Ahzab. Sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku tunawaambia Muhammad ni mtume, watu wanasema oh, sisi hatujui. Leo ndio tunawasomea mjue. Ehe.
33:40.
Naam.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu,
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema ma kana Muhammad, anasema Muhammad si baba katika wanaume wenu. Ehe.
bali yeye ni mtume wa Mungu
Unaona, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
na mwisho wa mitume.
Tena akawa ni mwisho. Mungu amesema huyo nabii, ukitaka kujua hivi, jiulize wewe, ushakuona tangu umezaliwa hizi karne kuna mtume yeyote amekuja na kitabu chochote? Ila gazeti mnaleta kila siku za kila namna. Anasema Muhammad ni mtume wake Allah, tena akasema ni mwisho wa mitume. Baada ya Paulo kujua Nabii Muhammad atatoka Saudi Arabia, Paulo alifanya akili moja, akakimbia mpaka huko akaangalia. Hebu nisomee Galatia moja ni ngapi? Moja ngapi? 19 au 17. Paulo alitumia akili kwanza, alijua huyu alikuwa msomi. Paulo alikuwa msomi. Alafu wewe sasa umeenda mpaka university, uko na degree za dunia, lakini hauna degree ya Mungu. Hebu niangalilie hapo kidogo. Umeiona 17?
Yes, 17:1-17. Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa wale waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Unaona, anasema hakwenda Yerusalemu peke yake, bali alienda zake Arabuni. Alienda Arabuni kufanya nini? Alisikia kwamba katika Taurati ilikuwa imeandikwa kwamba kuna mtume atakayekuja. Alikuwa amesoma Taurati, alikuwa anasema nini katika 61:6 Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa idh qala Isa ibn Maryam. Hebu nisomee hapo anasemaje? Kwa hivyo pale anajua kwamba Paulo ndiye alikuwa msomi, na ndio maana Agripa akamwambia, kwa kusoma kwako kwingi huko wewe unaweza nifanya mimi kuwa Mkristo, kwa kuwa umesoma sana, sasa umekuwa wazimu, unaweza nifanya mimi Mkristo. Anasema kweli, najua unawaamini manabii. Sasa Paulo kwa kuwa alikuwa anajua kulikuweko Yesu, kulikuweko Daudi, kulikuweko Musa, na akajua watu wametokea Israeli, akasema na nasoma nasikia katika Taurati. Alisikia nini katika Taurati? Hebu tusome tuone
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, msadikisha waliokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yaani Muhammad.
kwamba naam, naam,
Kwa maana majina mawili ya Mmoja.
Unaona? Kwa hivyo Paulo kwa vile alikuwa ni mjanja sana, ni dokta na akawa ni msomi sana, ndio anasema pale Galatia 1:17 anasema wala si kwenda kule Yerusalemu peke yake kwa hao manabii, lakini nalitembea nalienda zangu Arabuni. Unaona maneno haya? Paulo, hiyo ni Biblia, anasema alitembea akaenda mpaka kule Arabuni, akaona kitu gani kitatokea, kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwenye Taurati ya kwamba mtume atakayekuja nyuma ya baada ya Isa ibn Maryam atakuwa ni Muhammad. Unaona maneno? Sasa Paulo alifanya ujanja, akatembea mpaka Arabuni, ajua kumbe kuna nini kule. Akaenda kule akauliza, jamani, mimi nasikia hapa kwenu kutatokea hivi na hivi, sasa itakuwaje? Ndio Paulo aliposikia namna hiyo akajua kuna kidume, kwa sababu yeye alikuwa amekuja na injili yake. Ukisoma katika Timotheo wa pili 2:8, yeye tayari alikuwa ametengeneza injili yake, kwa sababu alikuwa anajua yule atakayekuja kutoka Arabuni lazima atakuwa na kitabu chake. Lakini baba yule kwa kuwa alikuwa ni msomi akafanya nini? Akasemaje? Sikiliza vitu hapo.
Basi nataka wanaume wasawishe kila mahali.
Ni ngapi? Wa pili.
Tayari nasoma wa kwanza. Wa pili 2:8 inasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu,
Kwanza alikuja na habari, anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Sasa anasema mkumbuke, maana mlikuwa mmesahau. Sasa yeye ndiye anakuja anasema mkumbushe nyinyi, kuwakumbusha kwamba Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu.
kama inenavyo Injili yangu.
Unaona sasa kama inenavyo injili yangu. Kwa hivyo injili, ana injili yake, na ndio maana Wakristo wengi walitengeneza nyimbo. Kuna wimbo walikuwa naimba wanasema, Paulo, Paulo wa Bwana, injili yake inafanya kazi. Sasa yeye alikuja na injili yake. Baada ya kuja na injili yake, akaona injili hii itaharibika. Kwa sababu gani? Ikiwa kuna mtume atakayekuja, na ndio maana akasema hivi katika 9:19 Korintho wa kwanza, anasema mimi Paulo, hebu soma hapo, alijifanya nani? Sikiliza maneno yale. Huyo ndiye alikuja kuharibia watu wasimjue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wengi wakazingatia, kwa sababu hebu soma usikilize, anasemaje?
9:19 Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote,
Unaona sasa, wewe anasema ingawa mimi nimekuwa huru nalijifanya mtumwa wa watu wote. Sasa baada ya kutoka kule Arabuni akasema yeye amejifanya awe ni mtumwa wa watu wote. Kwa sababu gani? Amesikia kuna mtumwa atatokea Arabuni. Teremka vipi?
ili nipate watu wengi zaidi.
Jamani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu duniani ni kina nani? Anasema ili ni wakati wa ndio akamfanya Yesu Mungu, akambadilisha Yesu, akasema Yesu Kristo mwenyewe baada ya kufufuka sasa sio kufufuka peke yake, ni Mungu anahimidiwa milele, na mimi sasa ni mtume wa watu wote. Basi wakaona, akawaambia funga macho, kwa sababu mkifunga macho hamtaiona Qur'ani wala hamtamwona Nabii Muhammad kwamba yumo. Unaona maana? Sasa alikuja na kichungi cha kuwaziba watu kwamba wasimjue Nabii Muhammad. Ndiye akasema mimi nalisafiri zangu Arabuni. Wakati alisafiri zake Arabuni, akaona ni kweli Arabuni itatokea mtume. Biblia inasema katika Isaya 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni. Sasa Paulo akashindwa, ala, kumbe Arabuni kuna kitu tena, kuna kitu kinatokea. Akasafiri mpaka pale 44 41 44 Qur'an, kwa sababu alienda zake Arabuni ajue nani, akakuta kule kuna kidume anatokea tena kuna Qur'an. Unaona maneno haya? Kwa hivyo maneno haya yaanza leo kupinga Nabii Muhammad. Kuna maprofesa wako na madigrii na madiploma walianza kusoma habari zake wakajua huyu atakuwa ni mtume wa dunia nzima, na ndio unaona ukienda China Muhammad, ukienda Somalia Muhammad, Ethiopia Muhammad, Kenya Muhammad, South Africa Muhammad, London Muhammad, hata huko ukienda Spain, kila mahali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma tuone, alijua kama ni kabila gani alipoenda Arabuni?
Na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, angalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Kwa nini?
Leo lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu.
Sasa wangejiuliza lugha isiyokuwa na Kiarabu Na mtume Mwarabu. Paulo alikuwa anauliza,
Mambo gani haya?
wewe unasema mambo gani haya?
Sema, hii Qur'an ni uongofu na poza kwa wale walioamini, na wale wasioamini ni uzito katika masikio yao, na hiyo Qur'ani ni giza kwao, hawasikii kama kwamba hao wanaitwa, hali ya kuwa wako mbali kabisa.
Hii Qur'ani na sawa kabisa. Unaona maneno? Ndio Paulo alipokuja akasema yeye katika Wakorintho wa pili 11:16 anasema ninenalo sineni agizo la Bwana, na nena kiwazimu, na nena kiupuuzi. Unaona maneno haya? Tena anawachanganya watu. Alipoona tena Paulo amewachanganya, akarukia kwenye Galatia 4:21 na baadaye akaona ai hapa lakini nimesafiri kuna, akasema akatumia muda tu akasema, je, hamsikii sheria ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana, mmoja kutoka Arabuni na mmoja kutoka Israeli. Unaona maneno haya? Kwa hivyo yeye alikuwa anawapanga watu vile anavyotaka ili wasimwelewe Nabii Muhammad, na yeye anaenda anathibitisha kabisa, akajua huyo Nabii Muhammad atatokea na kuja atatokea, atapata nini? Atapata kitabu fulani. Yeye ni mjanja, alifanya utafiti wa kisawasawa, na huyo mtu alikuwa wazimu, kwa sababu Agripa anasema alimwangalia akaona ni wazimu. Unaona maneno? Na wewe sio wazimu, wewe ni mtu ana kama yeye mwenyewe anasema mimi naenda kiwazimu. Unaona? Na wewe sio wazimu, mbona hujawahi kufanya utafiti ukajua kati ya Yesu na Nabii Muhammad nani ametuma kwa watu wote? Yesu mwenyewe wakati alipokuwa hapa duniani akasema, mimi nyinyi hamjui, mimi natamani huyo Muhammad sana sana. Alitumia namna gani? Hebu nisomee 12:7 Mathayo. Yesu alitumia maneno mazuri sana akimsifu Nabii Muhammad bila Kristo bila kufahamu. Sikiliza maneno haya, anasemaje?
12 ngapi?
7 Mathayo.
Inasema hivi: lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anawaambia, na kama mngelijua maneno haya, anataka nini?
nataka rehema, rehema, wala si sadaka.
Rehema. Unaona, anasema nataka huyo rehema, huyo sadaka simtaki. Kwa sababu gani? 21:107 Qur'an. Yesu anasema hataki sadaka, aliwaambia mngejua maneno haya, namtaka huyo rehema. Sasa rehema ni nani? Hebu tuangalie.
Inasema, na hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Naam. Huyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Yesu anasema, lao mngalijua maneno haya, mimi sitaki sadaka kwenu wa Kristo, mimi nataka huyo rehema. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema kama tungelitaka tungelipelekea kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote. Tena Mungu anasema khataman nabiyin, yani mwisho wa siri, yani imepigwa muhuri, hakuna mwingine atakayekuja. Na leo hii ukimwangazia sana Yesu mwenyewe maneno yake alikuwa hawafichi. Yeye alikuwa anawaambia nini 15:20 Mathayo? Kwa sababu anajua huyo rehema ndio watu wote. Yeye mwenyewe sio rehema, anataka huyo rehema aliyepewa rehema nani? Nabii Muhammad kwa watu wote. Sikiliza maneno ya Yesu anasemaje?
Inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Israeli. Unaona maneno haya? Isa mwenyewe Yesu, watu wanaimba Yesu nipeleke kule kwa Baba. Kila siku watu wanaimba, hatulali kelele. Ukiwa jirani bana, baa magitaa watu wamechukua kama disco. Ukienda Carnival disco, kanisa hapo wamekuwekea karibu na wewe disco. Disco maana yake nini? Kesha. Na hiyo kesha wakisema, unajua Yesu ni wako, Yesu amekuja kukukomboa, anakupa uzima wa milele. Haleluya. Oh, riba sasa leka riba sasa kanta pia keria soka pia sikia riba santo. Sasa sonko pia anatajwa ndani. Sasa akitoka kwa kazi atakuwa anatajwa. Kwa hivyo haya maneno yote mtu anatengeneza hapo. Mahali amesimama tu mtu anatengeneza vitu vyake anakutajia. Lakini yule aliyewapoteza watu sana ni Paulo. Maana aliwawekea kisingiti akawaambia, nyinyi mnafaa mfuate nani? Huyo Yesu ambaye ndio Mungu. Kwa sababu Yesu mwenyewe anajibu pale, yeye ni mtume, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Dokta alipokuja akawaambia hapana, Huyo ndio Mungu mwenyewe, ndiye mimi mtume, kwa sababu aliangalia akajua kuna mtume atakayekuja na atakuja na Qur'ani, na hiyo Qur'ani ndio itaongoza watu dunia mzima. Qur'ani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefanya watu wakaacha uwizi, watu wakaacha uchawi, watu wakaacha sijui balaa, uuaji, uzinifu, yani tabia chafu, kutukana mama, kudharau jirani, rafiki. Qur'ani ikakuja ikashikanisha watu makabila zote, lugha yote, mataifa zote. Hebu angalia Nabii Muhammad anatajwa mara ngapi kwa siku? Kama wewe ni jirani, Mungu amekufungua masikio, kila siku sikiliza ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kila siku. Lakini huwezi ukasikia majumba yanataja, unasikia ashhadu anna Isa Rasulullah, huwezi ukasikia hiyo kitu, huwezi. Kwa sababu gani? Wataijua kwanza, wataanza namna gani? Huwezi ukasikia kabisa. Na mimi niko nao hapa jirani, ikiwa ni zaidi kama hapa niko karibu na Roman Catholic, unasikia jing dong jing dong. Sasa hiyo sijui ni nini, sijui ni mwenye kutukanwa au namna gani. Hiyo ndio maneno yako pale. Nione Wakristo wako hapa, Wakristo bado umesilimu bado umekuwa Muislamu. Nione Wakristo kama wako, jua bado linawaka, Wakristo. Kwa hivyo Nabii Muhammad ni kidume wa dunia mzima. Wakristo kwa mkono, bado umesilimu. Unaona hata aibu kunyorosha. Kama sijakutaja, njoo kae karibu hapo, njoo kae. Hii mada ni ngumu sana. Naomba Waislamu kwa mikono. Hii mada najua ndio naguzaguza, nikianza kuendelea tusikamaliza, ni mrefu sana. Waislamu mashaallah. Nyorosha Muislamu mkono juu tu, usiweke chini. Mashaallah. Mkristo ako hapa. Wewe hujanyorosha wewe. Wewe umenyorosha? Hebu kuja. Sisi unajua kuja. Umenyorosha mkono wewe? Habari yako? Hebu kaa hapo dakika moja. Kaa hapo alafu wewe. Kaa hapo alafu wewe. Mpe mic. Muda. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Chacha.
Chacha. Wakile.
Iyo.
Mbiore. Mbiore.
Ambiande.
Mangana.
Taiyo.
Mbuye muno.
Buyamana sana.
Baba. Kumbe ni Mogaka. Unaitwa nani?
Chacha Marwa.
Chacha Marwa. Hata mimi ni Mkisii, unasikia tunaongea Kikisii.
Bisha.
Mimi ni kutoka Nyamira. Unasikia? Wewe dini gani umesema?
Mimi ni kisasi cha Mkristo.
Kizazi?
Cha Mkristo.
Asante sana. Unaendaga kanisani ama unaendaga msikitini?
Naingiaga kanisani.
Unaendaga siku gani? Maana Wakisii wengi wanaenda Jumamosi. Ama wewe umewasaliti.
Hamna.
Unaendaga siku gani?
Jumapili.
Jumapili. Kwa hivyo wewe umewasaliti wa Jumamosi. Nikuulize kidogo ama una swali la kuniuliza?
Mimi naomba ni
Usiniulize swali ngumu, niulize nyepesi. Shika mic kwa. Usiniulize swali ngumu, uliza nyepesi. Uliza.
swali langu nataka kuuliza vipi? Sisi kama Wakristo tunajua Yesu
Ndio.
alikuwa na wanafunzi wake.
Ndio.
Je, na wewe kama Muislamu, Muhammad hakuna wanafunzi majina ya wanafunzi wake?
Si mimi hapa mmoja wao.
Wewe ni mwanafunzi kwa,
Mimi mwanafunzi, mimi naitwa Musa.
nisikize, wewe ni mwanafunzi
Kabisa
kwa ufalme wa hapa duniani, sawa?
hata mbinguni.
Hadi mbinguni.
Kwani mimi
Nataka watambue.
subiri kidogo.
Yeah.
Mimi vile unavyoniona hapa mimi ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu hao wote ni wanafunzi.
Hutanijibu vile nilikuwa nataka.
La haula wala quwwata.
Mimi nimekuambia mimi ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad, naitwa Musa. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Kama Yesu alikuwa na wanafunzi wake wa John, Matthew, vitu kama hizo.
Wale mtume alikuwa nao maswahaba wanaitwa kina Abubakar, kina Ali, kina Osman, unaona? Na hawa hawakuandikwa kwa Qur'ani orodha. Unanisikiliza? Wako wanapatikana kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu mbalimbali. Lakini kama unaona ingekuwa ni kitabu cha Mungu iandikwe jina lako. Umesema unaitwa Ong'inga ama unaitwa nani?
Chacha mwana.
Chacha, Chacha, eh? Sasa ungeandikwa Musa Ong'inga iwekwe kwa Qur'an. Huyo awekwe, huyo awekwe, ukoo wako, familia yako. Hiyo kitabu kingebebeka?
Je,
Nauliza, kingebebeka?
hakika
Kwa hivyo Mungu ameweka maneno muhimu ambayo inakusaidia wewe ambaye upate uzima, si ni kweli?
kweli.
Kwa mfano kama mitume, hata mitume wote hawakuwekwa majina wote. Majina imeandikwa chache sana, 25 tu.
Sisi tunawatambua kama 12 hao wanafunzi wa Yesu Kristo.
Mnawatambua
Sasa huyu kama Muislamu alitambulia mmoja, huyo mimi nilizaliwa nikiwa
eh? Si ndio nimekutajia?
huyu ni Muislamu.
Hebu mwambie akutajie mmoja, mtajie swahaba moja
Acha nimtajie na aya.
eh.
Ndio kimtajie na aya.
Ndio na moja eh? Sawa
Kimtajie na aya anaamini.
eh.
Nasema hivi.
Naam,
Haya, Qur'ani 33 37, mmoja wa masahaba wa Mtume
hata 66 vile vile kule eh.
anasema, nakumbushe umwambie yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumwafikia Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumpa uungwana, naye ni Bwana Zaid bin Harith.
Weka mbali kidogo mic eh. Eh. Mpe Zaid bin Harith ameta
Ametajwa
kwa sababu unajua, kwa sababu maalum tu, lakini hawezi kutajwa kwa sababu angetajwa wote wangelalamika wengine, kwa sababu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wengi sana, unanielewa? Walikuwa 1000 na kitu, unaona eh? Sasa Yesu ni 12 tu. Sasa hebu niambie, 1000 na uandike kila mtu ukoo wake, mlango wake, kabila yake, hiyo kitabu itakuwa ni ya ukoo ya watu, sio?
hadi kwa kila
Sasa unajua, angalia, Qur'ani si ukoo ya mtu. Hebu sikiza, Biblia ni ya nani? Mathayo 1:1. Biblia ni ya ukoo, lakini Qur'ani si ya ukoo.
Haya, Mathayo 1:1
1:1. Sikiliza, hiyo mlikuwa mjaisikia. Najua watu wote wakisikia hivyo wanashtuka. Watu wamezoea kufunga macho, ukifungua basi toa sadaka, wanakwenda nyumbani. Soma.
inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Mwana wa Daudi,
mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Ibrahimu. Mpe. Si unaona Biblia ni kitabu cha ukoo
labda ukoo.
eh?
Si hata sisi na ukoo kwa Biblia.
Biblia imesema ni kitabu cha ukoo kweli?
Ni ukweli.
Mpe huyo, sikize Qur'an 4:1.
Qurani 4:1
Ya ayuha nas. Hebu soma hiyo.
nasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi, yani asili moja, na akamuumba mkeo katika nafsi ile ile, na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutoka katika wawili hao.
Naam. Naam. Naam.
Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana.
Naam. Mpe. Mungu anasema enyi watu mche nani? Mche nani?
Mungu.
Ala, na kule inasema kitabu cha
Mungu
ukoo.
ya ukoo
Hii inasema mwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Na ile inasema ukoo wa nani?
Si huyo
Rudia tena Mathayo. Huko umeelewa? Huko umeelewa? Qur'ani Mungu anasema enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kwa nafsi moja kutokana na yule mwanaume Adamu, unaelewa? Na akaeneza wengi. Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Mpe. Imesema kitabu cha mcheni Mungu ama ni ukoo?
ukoo mwana wa Daudi.
Kwa hivyo ni ukoo watu gani hawa?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa Yesu, ukoo wa nani? Ala, wewe unaweza piga ukoo wetu wewe kama sio wa ukoo huo.
Hauwezi.
Na huo ni ukoo wa nani?
Lakini Mwenyezi Mungu kuumba dunia alisema awe mfano.
Oh.
Sasa lazima tufuate mfano. Sasa sisi ni mfano wako.
Huo ni mfano wa Mungu.
Yaani wakati aliyeumba mwanadamu Adam alisema nimekuumba kwa sababu ya mfano wangu. Sasa nikiona mtu kwa njia lazima nione huyu ni Mwenyezi Mungu. Sio sema juu mbinguni, au mwanadamu mwenzako.
Oh. Okay. 3:9 Yakobo. Ama ni 5:9. 3:9 mfano wa Mungu.
3:9 Yakobo.
Yakobo.
Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanya kwa mfano wa Mungu.
Naam. Mpe. Hiyo Biblia inalaani mtu aliyefanya kwa mfano wa nani?
Wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hivyo tuko na mtu amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Kwa kuwa amejifanya mfano wa nani?
Lakini kuna mahali ameandika imeandikwa
Asante. Wapi? Sasa wewe
Agano Jipya, kuna mahali ameandika anasema mimi
Agano Jipya ndiye alisema wewe unafanana na Mungu, sawa?
nimekuumba kama mfano wangu. Nimekuumba wewe kama mfano wangu.
Asante sana. Hivi nikuulize, mimi nilijenga ile nyumba kwa mfano wangu. Hiyo nyumba ni mimi? Tunafanana?
Je, utajuaje Mwenyezi Mungu huwa maumbile gani?
Unajua angalia, plan unajua? Plan ya nyumba unajua?
Ramani.
Sasa nikisema hii nyumba nimetengeneza kwa ramani yangu, utakuwa unafanana na mimi?
Utakuwa unaonekana wewe mwenyewe kama ramani ile ya Mzee Kenyatta, tunamuona kama ramani huyu Mzee Kenyatta alikuwa ameshika huku.
Muganga, hii nyumba nimeitengeneza kwa sura yangu naitaka mimi, kwa sura naitaka mimi.
Yeah.
Hiyo sura itafanana na mimi ama ni vile mimi nimetaka ifanane?
Ukaitengeneza alafu ukaichora jina yako. Sasa si hiyo jina lako ni kama mfano wako.
Ati itakuwa mfano wangu? Nasema hivi, mfano niliyotaka ifanane ndio itafanana.
Jina lako. Huwezi linganisha kiumbe na huwezi linganisha nyumba na mwanadamu
Sikiliza, sikiliza mkaka, hapo imesema twawalani wanadamu waliofanya kwa mfano wa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe umelani,
Baba mimi sijalaniwa, mimi ni kitendo cha Mwenyezi Mungu, mimi niko ndani ya Mungu, sijalaniwa.
umeonaje?
Hii nimeona hivyo pia nimekuambia sisi mwanadamu tunafana
Sasa unajua kitu moja unanichekesha. Biblia inasema tunawalani watu waliofanya kwa mfano wa nani?
mfano wa Mungu.
Biblia inauliza katika Isaya, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye ili tuwe sawasawa naye? 44:6 Isaya 46:5 ama 46:5 ama 40, hiyo zote mbili, moja yake siku nyingi sana.
Isaia 40 ngapi? 6:5. Alafu mwalimu angalia kidogo nje kama kuna swali.
Ndio hivyo.
Maana naona kuna watu nje. 46:5. Mtanifananisha na nani?
Naam.
Na kunisawazisha naye, na kunilinganisha naye, ili tuwe sawasawa.
Naam. Hebu mjibu Mungu. Mungu anakuuliza mtamfananisha na nani? Wewe ushajua kuna mtu anafanana na Mungu?
Mimi
Na umesema Mungu kwa mfano wa nani?
si imeandikwa.
Unajua kuandikwa sio shida.
Sio mimi nimesema, imeandikwa.
Sikiliza Mugaka.
Yeah.
Kuandikwa sio shida. Unanielewa? Wewe si ni blaki. Muhindi ni blaki.
Ni brown.
Mzungu, Turkana, Jaluo,
Brown. Black. Black tu.
nani anafanana na Mungu?
Mfano imaanishi
Ndiyo mfano huo. Unajua, sikiliza baba, wewe na watoto, una kijana anakufanana kwa kuwa wewe ni nani?
anaipumua na mtoto na kijana. Wangu kama mimi binadamu,
Wewe ni mtu ama ni Mungu?
mimi ni mwanadamu.
Asante sana.
Kwa hivyo mwanadamu akizaa ndiye anafanana na mtu wake, sio? Mungu anazaa.
Mungu azai.
Sasa Mungu wakati anasema na tufanye mfano, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaelewa? Yaani ufanye kitu kwa uweza wako. Ndio maana yake ufanye kwa uweza wako. Vile unavyotaka ifanane ndio itafanana. Hebu nione Waislamu kwa mikono. Alafu kama una swali toka kwa kiti. Watoto. Haya, naona mwingine huyo. Mwambie habari. Habari huyo. Kaa hapo. Wewe rafiki yetu bana. Nani mwingine? Wewe pia kaa hapo. Kaa hapo. Pande hii.
Pande kijana, karibu sana.
Baba kuja ukae kiti. Patieni baba kiti. Kuja ukae. Karibu, najua mimi nakuheshimu sana. Tumetoka mahali moja. Njoo ukae bana. Si wote Waswahili, njoo ukae pande hii. Kuja ukae. Ama unaona usimame kidogo. Njoo nikukarabati. Haya. Unasikia Mogaka?
Pata.
Umenipata eh? Ndio nikakupatia mfano. Mjapani wakati anatengeneza gari kwa mfano wake Mjapani aliyoutaka. Hiyo gari inakuwa ni Mjapani? Inafanana na Mjapani?
Nifananie.
Sio, ni Mjapani anachora gari vile anataka, anasema wacha nitengeneze gari kwa mfano anayotaka kwa mfano wangu. Lakini ile gari itafanana na Mjapani. Mjapani ni kivyake na gari ni kivyake. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Asante. Ukiniambia unafanana mfano wa Mungu, Biblia inasema umelani. Asante sana. Kwa maana hiyo ukisema unafanana na Mungu, jiulize wewe Mjaluo, Mlaki na Muhindi na Mwarabu, nani atakuwa anafanana na Mungu? Ushajiuliza kitu? Afala takiluni? Tumieni akili. Ili Mungu alisema tufanye kwa mfano wetu, yani vile alivyotaka. Kama mtu akitaka kujenga nyumba kwa plani yake, yeye ameitengeneza yeye ifanane vile alivyotaka kwa sura yake, yeye aliyotaka sura ile ifanane, sio ifanane na yeye. Kwa sababu kufanana na Mungu nani atajulikana nani Mungu? Mwanadamu na Mungu mfanane, iko tofauti.
Na
Sasa Mungu hawezi fanya kitu kama hicho.
mimi nilikuwa nataka kujua.
Umeelewa hiyo?
Sasa wewe nataka nijue.
Umeelewa hiyo kwanza?
Elewa.
Asante. Swali lingine?
Tena naongeza kujua Mungu huyo ni nani?
Lete swali lingine.
Kwa sababu wengi husema mjua Mungu, Mkristo husema Mungu uko vipi, uota ndoto husema Mungu ndio huyu kuonekana hivi. Yeye ameshaona Mungu, yeye amekuwa afanya nini, amezungumza na Yesu Kristo nini? Sijui kama Muislamu husema na Jehova Wazimu.
Waislamu hawana upuzi kama hiyo. Hiyo ni upuzi. Waislamu hawana upuzi kama hiyo. Hiyo ni ujinga, upumbavu ya akili. Watu wenye akili hawezi kusema Mungu anafanana hivi, anakaa hivi. Angalia, Mungu anakuuliza pale, mtanifananisha na nani? Si amesema hivyo? Na hakuna mtu. Hebu nisomee 9:14
Kutoka
Kutoka. Sikia.
aya 9:14
Uko na kazi.
aya inasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya Moabu
Naam. Wana wa Israeli walitaka kumuona Mungu, unasikiliza? Mungu akaleta gharaka kwanza, akawalalisha kwanza, akawafisha. Wengine akasema sauti tu, wakasema hatutasema tena, tunataka kumuona Mungu. Unaona? Hii inakuwa watu wanakudanganya, Mungu yuko hapa, funga macho, tuko pamoja na yeye. Hakuna Mungu ako pamoja na yeye hapo. Kwa uwezo wake Mungu ako kila mahali. Lakini kukaa na yeye uko kwa choo, atikia ako kwa choo. Ukiwa kwa bibi, atikia ako kwa bibi yako. Hakuna kitu kama hiyo. Piga vitu.
na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Naam. Mpe. Mungu anasema hapana